Shirikisho la vyama vya siasa mkoani Mbeya lenye kauli mbiu ya Mbeya Kwanza Vyama Baadaye limeiomba serikali kutofanya mabadiliko ya mara kwa mara ya viongozi wa mkoa ili kutengeneza vyema dira ya mkoa na maendeleo yake. Huyu hapa ni mwenyekiti wa wanataaluma na mlezi wa shirikisho la vyama vya siasa mkoa wa Mbeya.
Ni Prince Mwaihojo, mtaalamu wa usanifu wa miji na pia ni mwenyekiti wa wanataaluma mkoa wa Mbeya. Nimeona tuna mabadiliko mengi ya wakuu wa mikoa, wale wakuu wa mikoa ndio wakuu wa maendeleo katika mikoa. Sasa wanapokuja na kuondoka mara kwa mara, huwa hatuna nini continuity ya nini ya hizo shughuli, yani mwendelezo wa shughuli. Huyu anakuja anafanya hiki, anaondoka, anafanya hiki. Kwa unakuta mkoa umekaa bila shughuli, bila dira. Tungeomba kama inawezekana kwamba angalau kuwepo na kipindi maalum kikubwa ambacho mkuu wa mkoa ataweza kukitumikia katika mkoa huu. Alafu pia tungeomba kuwepo na mjadala wa mkoa ambao utaweka dira au matamanio ya pamoja, wanataka mkoa wa namna gani, wanataka vitu gani, ili kila mkuu wa mkoa anapokuja aweze kufuata dira hiyo, badala ya kuja kila mtu anakuja na jambo lake, akitoka anakuja lingine. Kwa unakuta kwamba hatupati kitu ambacho kina mwendelezo.
Na huu ndio ushauri anaotoa kwa wateule wa rais wanaokuja kuongoza mkoa wa Mbeya, huku akiwataka wakazi na wananchi wa mkoa wa Mbeya kuacha ulalamishi na kukaa pamoja na kutengeneza dira endelevu ya maendeleo ya mkoa wa Mbeya.
Mimi nilikuwa nafikiri kwamba labda akija mkuu wa mkoa mwingine mpya na nini, tupate kwanza tukae pamoja, kuwe na consultative meeting ambayo itaweka dira ya pamoja, matamanio ya mkoa, tunataka mkoa namna gani. Tukipata hilo dira, ndio kila mkuu wa mkoa atakuwa anaitekeleza hiyo. Kuna kitu kimoja kimeharibika katika sisi wakazi wa mkoa wa Mbeya, kwamba wakazi wa mkoa wa Mbeya wana siasa sana za kulalamika badala ya kuwa na siasa za malengo ya maendeleo. Wana ile protest mindset badala ya political mindset ya social economic mindset. Kwa unakuta kwamba wanalalamika tu. Hata serikali mara nyingine kuu inapoleta jambo fulani hawakai kulitafakari na kuwa na msimamo wa pamoja unaeleweka kama wenzetu wanavyofanya mikoa mingine labda Kilimanjaro na nini. Sisi hapa tunakuwa ni walalamishi tu. Sasa nilichokuwa naomba kwamba labda mkuu wa mkoa ambaye yupo sasa hivi aweze kuwa initiate kwamba tutengeneze dira ya mkoa, tunataka matamanio ya mkoa, tunataka mkoa namna gani, na yeye ndiye atekeleze. Hata atakapokuja mwingine aweze kutekeleza mambo haya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya siasa mkoa wa Mbeya, Godfrey Mwandulusya, mbali na kusifu jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameelezea kuwepo kwa nidhamu ya kazi kwa watendaji katika serikali hii ya awamu ya tano.
Mheshimiwa Rais ameleta nidhamu ya kazi kwa watumishi wa umma. Sasa hivi mtu ikifika saa 2 kasoro anachanganyikiwa, anaonekana kabisa anawiwa, nimechelewa kazini. Nidhamu ya kazi imerudi, roho ya uwajibikaji imerudi, ni kwa sababu ya utendaji kazi wake Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amekuwa mzalendo, pia amepambana na mafisadi. Mfano, kitendo cha kuanzisha mahakama ya mafisadi, hili sio jambo dogo. Anagusa watu wazito, watu ambao washikiki. Kuanzisha kwa mahakama ya mafisadi ni jambo zito sana. Kwanza inahatarisha usalama wake mwenyewe, wa familia yake, ndugu jamaa na marafiki na kadhalika. Pia hata baadhi ya nchi huwa zinapinduliwa kwa kuwa kisa tu rais wa nchi aendani na wao wanavyotaka kwenda. Kwa hiyo kuanzisha mahakama ya mafisadi, tuendelee kumwombea na tuendelee kumpongeza. Jambo hili ni zito sana, na wote tunajua madhara ya ufisadi. Tumeteteleka uchumi wa nchi za Kiafrika sana ufisadi, watu wachache wananufaika, watu wengi wanapata umaskini mkubwa. Lakini zaidi ya yote amepambana na kupiga vita ya rushwa ndani ya chama chake. Hakuna chama ambacho ulikuwa ni ngumu kupata uongozi kama una pesa. CCM, Chama cha Mapinduzi, ulikuwa huwezi kupata uongozi kama una pesa. Lakini Mheshimiwa Rais amepambana hii. Leo hata wanyonge tunawaona kupitia kanuni, taratibu, wanapata uongozi, madaraka makubwa.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.